A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Tukianza kuhusu masala ya kifikhi ni kwamba ibada yoyote ile, iwe ni saumu, iwe ni sala, iwe ni kutoa zaka, katika Uislamu ibada yoyote inategemea nia, inahitajia nia. Mtu anapokuwa akitenda bila kuweka nia, kile kitendo anachotenda kitakuwa hakiwi sahihi wala hakitampatia natija ya thawabu. Saumu vile vile, kama walivyoelezea maulama mafukaha wa Kiislamu katika vitabu vyao vya fiqhi, ni kwamba saumu inahitaji nia, na nia inahitaji katika siku ya kwanza mtu aweke nia, anuie ya kwamba anafunga saumu ya Ramadhani. Mwanzo kunahitaji kwamba nia yake iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwamba anafunga saumu kwa lengo la kutaka kujionyesha ya kwamba yeye anafunga, sio kwa nia ya riaa au kwa kutaka malipo labda ya kitu fulani, la, bali anafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ni jambo la kwanza. Nia hii nayo pia inahitaji iwepo mwanzo wa amali, mwanzo wa kitendo kile unachotenda. Saumu siku ya kwanza ile ambayo ni siku ambayo mwezi umeandama, unahitajia kuweka nia. Nia, kuna njia mbili za kuweka nia. Ima uweke nia, unuie kila siku ya kwamba leo nafunga saumu. Kesho ikija unatia nia ya kwamba leo nafunga saumu. Saumu ipi? Pia ni ya Ramadhani, na utakuwa unajua ya kwamba ni mwezi wa Ramadhani. Na njia ya pili ni kwamba uwe utaweka nia moja ambayo itakuwa itajumlisha siku zote ya kwamba mwezi umeandama na mimi nataka kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hivyo siku zote 30 nitafunga. Basi hautakuwa tena na haja ya kurudia na kukariri kila siku ya kwamba ninaweka nia ya mwezi au kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakati wa kufunga nia ni kabla ya alfajiri, kabla ya swala, yani kabla ya kuadhiniwa kwa swala ya asubuhi. Huo ndio wakati ambao tunaweka na kunuia swala, yani saumu ya kwamba mimi nitafunga. Lakini ikiwa mtu atakuwa ameweka nia usiku kabla ya kulala, alafu kisha wakati wa adhana ukampata yeye tayari amelala hajijui, je, saumu yake itakuwa vipi? Na nia sasa hivi wakati wa kuweka nia hajanuia, amelala, hamna tatizo. Maadamu alikuwa ameweka nia toka usiku kabla ya kulala, ile nia yake imebaki na hata katika hali ya kulala. Sasa kuna hali nyingine ambayo ipo katika nia ya kwamba mtu alikuwa hana habari ya kwamba leo ni siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Labda mahala anapoishi hakuna njia ya kuweza kupata habari au hakupata mawasiliano ya kwamba tayari mwezi umeshaandama na leo ni siku ya kwanza, basi lakini akapata habari mchana, yani kabla ya adhuhuri, saumu yake itasihi au haitasihi? Atafanya vipi ndio saumu yake iweze kusihi? Atanuia ikiwa yeye kwa sharti hii ni kwamba awe hajatenda kitendo chochote ambacho kinavunja saumu. Vitendo vile vinavyovunja saumu ni 10 ambavyo tutavitaja baadaye. Kwa mfano kula, kunywa na mengineo ambayo yanatajwa. Ikiwa hakufanya mambo haya, yani hajafanya kitendo cha kuvunja saumu, basi inatosha yeye anuie, hata kama jua lishachomoza, anuie ya kwamba mimi kuanzia sasa nafunga saumu, na saumu yake itakuwa sawa na hatakuwa hana shida ya kuwa kupitwa, yani alikuwa hana habari. Lakini kabla ya adhuhuri, kabla ya wakati wa adhana ya adhuhuri. Lakini ikiwa baada ya adhuhuri ndio amepata kutambua au kutaka kunuia, saumu yake haiwezi kusihi katika mwezi wa Ramadhani. Lakini kama ni saumu ambayo si ya mwezi wa Ramadhani, yani saumu ya mustahab ambayo si ya wajibu, aweza kwa mfano ameamka hakula chochote, ameshinda mpaka jioni, hakufanya kitu cha kuvunja saumu, zimebaki dakika 10 muadhini aadhini, siku iwe itaisha, basi akitaka aweza kanuia akasema kwamba maadamu nimekaa hivi bure sijakula, basi mbona nisipate thawabu zile dakika 10 zilizobaki? Akasema ya kwamba mimi nanuia ya kwamba niko katika saumu, ninafunga saumu, na saumu yake itakuwa inasihi, hata kama alikuwa hana nia ya saumu kutoka mwanzo, lakini maadamu hajafanya kitu ambacho kinavunja saumu mpaka kufikia jioni, kabla ya wakati wa kuvunja, yani kufungua saumu yake au wakati wa kuadhiniwa, basi kwa nia yake ile saumu yake itakuwa inasihi. Kwa hivyo kwa saumu isiyokuwa ya wajibu, yani ya mustahabu, wakati wowote ule aweza akaweka nia maadamu hajafanya chochote kinachovunja saumu. Lakini katika saumu ya mwezi wa Ramadhani haiwezekani kufanya nini? Kufanya kitu kama hiki, yani kunuia ila tu kabla ya adhuhuri, lakini baada ya adhuhuri hawezi kunuia. Sharti lingine na nia ni kwamba nia ile iwe itadumu, iendelee tangu wakati kuliadhiniwa. Amenuia ya kwamba leo nitafunga saumu, basi inabidi aendelee kuwa na nia ile ya kuendelea saumu mpaka jioni. Lakini ikiwa hapa katikati atakuwa na shakashaka, akusudie kuvunja saumu. Kwa mfano, kulikuwa kuna mwaliko sehemu fulani, na yeye katamani kwenda kushiriki kwenye mwaliko ule, anataka kula chakula pia na kushiriki kwenye mlo ule, sema saumu potelea mbali, mimi nitaenda kushiriki kwenye chakula kile. Bado hajavunja, lakini amenuia ninaenda kula chakula, kushiriki kwenye chakula au mlo ule. Basi alipofika labda akakuta mlangoni wanasema tunahitaji kadi ya ualishi, lakini kumbe alikuwa hana kadi ya ualishi. Kama alikuwa hana kadi ya ualishi, basi hawezi kuingia. Kaambiwa, wewe samahani, hawezi kuingia kwenye chakula hiki, kwenye kikao hiki cha mlo, basi wewe rudi. Basi akasema, maadamu nimekosa chakula hicho, basi niendelee na saumu yangu. Yeye hata akiendelea na saumu yake, saumu yake itakuwa ishavunjika, kwa sababu amenuia kuvunja. Hata kama hakuvunja, ile nia ya kuvunja saumu tayari inavunja saumu. Pia vile vile ile kuwa na shaka shaka 50 kwa 50, yani akawa anasema ya kwamba nivunje au nisivunje, ngoja nivunje, wacha nisivunje, Haya, hii hali ya kuwa wasemavyo kwa Kiarabu na taraddud, kutokuwa na msimamo, ukawa unataka hutaki, unataka hutaki, basi kitendo hiki cha kuwa na shaka shaka kinavunja saumu pia vile vile. Ndio utawajibika kuendelea kujiepusha na mambo ambayo yanavunja saumu, lakini saumu yako ila inabidi uilipe katika siku nyingine. Hayo Ndiyo mazungumzo yetu kuhusiana na jambo hili la masala ya kifikhi.